Tumepata nafasi ya kuzungumza na Mkali baada ya kupambana na Yusuph Mlela. Mkali, mambo vipi?
Kama Karen.
Pongezi kwa pambano.
Asante sana.
Okay, kwa mara ya pili umerudia na kupambana na Mlela.
Yeah.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri alhamdulillah, lakini sijaridhika kwa matokeo. Nimempiga kama punda. Yaani Mlela nimempiga na anajua kafika kule nje mpiga. Brother akamwambia mimi mdogo wako bwana. Mwanangu nimevimba hapa. Nikamwambia tulia. Wamekupa tu ushindi kwa sababu sijajua kwa nini. Lakini nimempiga na anajua hata nimempiga. Yaani mimi nimempiga mpaka anajua nimempiga Mlela, ila tu kwa sababu ndio hivyo. Sijajua jaji ameona nini, lakini nimempiga kama mtoto na anajua nimempiga. Hata ikitokea majaji ametoa tu draw kwa sababu naye kwa heshima yule Mlela ana miaka 46, mimi na miaka 26, umri nao uongo movie kitambo, lakini nimempiga.
Okay. Na nakumbuka moja ya ahadi yako ulituahidi kuwa ili pambano utamuumiza Mlela, lakini imekuwa tofauti. Kwa nini imekuwa hivi?
Tofauti vipi nimempiga? Yaani nitaka nimpige nimuumize. Ila
Unataka suluhu.
sasa suluhu majaji.
Watu walitegemea wewe kubeba ushindi.
Kwanza nimempiga sababu nina maumivu, rais wetu kaondoka, Mwinyi kanilea baba yangu. Kwa hiyo na uchungu nikasema watu nifanye ulingoni hivyo hivyo, lakini shughuli kaiona. Wamembeba majaji, sio majaji wamembeba Yusuph Mlela, lakini haniwezi hata kidogo. Yaani safari hii sasa yeyote atakayekuja ndo kumpiga kweli. Yaani leo nilikuwa naonyesha tu. Mwanzo nilivyodondoka pale, nilivyoteleza, maana hajanipiga ngumi, nimeteleza nikapaniki.
Na hiyo panicking ilionekana kwa nafasi kubwa mpaka watu wakawa wanasema Mkali sasa hivi anaenda kupoteza mchezo baada ya kupaniki kwake.
Mimi sijapoteza. Wewe umeshuhudia. Wewe mwenyewe umeshuhudia. Yaani wewe mwenyewe umeona. Yeah.
Sawa, nataka pia tuzungumzie hili jambo. Yusuph Mlela huku yeye ndio kakuleta. Wewe ulikuwa sio huku. Kwa mara ya kwanza umepambana kwenye pambano na sehemu ya boxing ambayo Yusufu anafanya mazoezi kwa mujibu wa maneno yake.
Yeah, sure.
Lakini kwa jinsi tulivyotazama pambano umeubeba mchezo kwa namna moja au nyingine. Unamwambiaje Yusuph Mlela?
Nilijifunza boxer wiki mbili tu, mimi sio kufanya boxer. Nimejifunza wiki mbili tangu mtoto, sio kwa naangalia Mike Tyson, lakini nimemuonyesha. What if nikiamua kuwa serious sasa katika boxer, nikiingia kwa saa miaka na miaka napiga boxer, nitawagonga watu wengi sana.
Okay.
Yusuph Mlela kaanza na wengine wakina Twa, wakina Selemani Kidunda, napiga. Kwa mchezo naona unapiga wote hapa. Kwa ninavyoona 100%.
Una uhakika? Na maana anampiga yule dogo ujue.
Tunaona hapa
Sawa. Pia tuzungumzie hili hapa. Tumeona mwalimu wako ni ndugu yetu Mandonga Mtukazi. Imekuwaje kuwaje kwanza?
Mandonga anipenda na nikubali na anaamini sana, anaamini kiwa serious. Mandonga anajua mimi sio mpiga boxer, lakini leo ananiambia mkali. Nimeenda kule juu ananiambia mkali wewe unapiga ngumi kwa serious, fanya hivi. Nikasema nitaangalia, lakini Mandonga ni mtu ambaye anakubali, kauelewa uwezo wangu.
Ikitokea Mandonga anataka kubaki kuwa mwalimu wako tu, uko tayari kuingia kwenye boxing rasmi?
Inawezekana kwa 100% kwa sababu wanapigana binadamu na mimi binadamu na mikono miwili, alhamdulillah nimebarikiwa nguvu, afya njema. Nitawapiga, yani nikija huko ndo nitawapiga kama watoto akina watu, sio akina Kidunda, akina leo nimeangalia kwa uwezo wangu, ngumi naziona, nitawapiga mpaka wakome.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema uwezo wenu ni mdogo na ndio maana mmepewa raundi tatu. Yaani raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu mmalizie hapo, msije
Sasa raundi tatu sio inawezekana, hiyo yote inawezekana, lakini mimi nitamani nipande raundi 6, 8, ila hao ndio wameamua waandaaji, kwa wote kwa jaji. Ndio maana kuna wengine wapiga raundi 8, wengine 12, wengine 6, wengine 4, kwa hawezi kujaji.
kutokana na uwezo.
Inawezekana pia. Mimi kwa sasa hivi uwezo wangu hauwezi kufananisha na Selemani Kidunda anapiga raundi 12, hauwezi kufananisha, lakini mimi najua nimescore vizuri.
Uwezo wenu ni mdogo. Okay.
Yeah.
Sawa. Labda ni mtu gani ambaye unatamani sasa kupigana naye tena?
Sio tena, mimi sitaki tena, mimi nataka wengine, mimi nataka wajiunge wengi.
Hutaki kurudia?
Naomba nikamalizie pambano tafadhali.
Nataka swali la mwisho. Tumeona Mwijaku naye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanataka kupigana, lakini ghafla hatujamuona, inakuwaje?
Kakimbia Mwijaku ameogopa Madebe, sasa Madebe kaja pale anuka dawa za kienyeji, Madebe mchawi. Mwijaku angepata angekufa. Mwijaku ana akili sana. Naomba nikamalizie pambano.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.